You are God all by yourself. Haleluya. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo, mada ya leo ni Mungu hutimiza ahadi zake. God fulfills his promises. Ndiyo mada ya siku ya leo. Kwa hakika Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Our God is a God of promises. Yeye anatupatia ahadi, nasi tukizitunza tutapata kubarikiwa. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11. Yeye aitwaye mwaminifu na wa kweli ndiyo jina yake. Tunasoma tunaona hapo kuna farasi mweupe, the white horse. Aliyepanda katika hiyo farasi, jina lake anaitwa Mwaminifu na ni kweli. His name is faithful and is true. Shahapakahasatakao. Akisema umebarikiwa, truly you are blessed. Akisema umeponywa, truly you are healed. Jina lake ni mwaminifu, jina lake ni kweli. Makushadaha ripo shikahabaranaso tolao. Ni mwaminifu kiasi we can depend on his word. We can rely on his word. Ni mwaminifu kiasi ya kwamba neno lake tunapata kile amesema. Tunapata kile amesema. Nataka mtu anisikie vizuri sana. Akaongea na Abraham, kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abraham, toka katika nchi ya kwako, toka katika watu wa kwako, toka katika familia ya kwako, uende katika nchi ambayo naenda kukubarikia. Go to a country where I will bless you. Abraham akaamini. Abraham obeyed. Ambia jirani yako, Abraham obeyed. Abraham obeyed. Abraham obeyed. Akafanyika mwaminifu kama Mungu wake, uaminifu wake. Akatoka akaenda nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Abraham akafanyika mbarikiwa. Nisikie mtu wa Mungu, tunahitaji tu kuamini neno la Mungu, kwa sababu yeye ambaye ni Mungu ni mwaminifu na ni kweli. He is faithful and he is true. Hallelujah. Akaona mtu ambaye anaitwa Moses. Mose, ambia jirani yako Mose. Akatupwa, akafichwa katika mto Naili, akawekwa katika kikapu kimewekwa lami asije akapotea na maji. Lakini binti yake Farao akawa na swim swim pamoja na wajakazi wake, wakaona kikapu haikuwa kimakosa. Ambia jirani yako haikuwa kimakosa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. You will not die, you will not die. Hata decree ikiamrishwa na ufalme, watoto wote wauawe, wewe utakufa kwa sababu unabebana na hazina ya Mungu. The promises of God are inside of you. He is faithful. He is true. Musa hakufa, akachotwa, akapelekwa katika nyumba ya Farao, mama yake akatafutwa. Wewe hutanyonyeshwa matiti ya mama stranger, utanyonya matiti ya mama yako, because God is faithful and he is true. Wakatafuta Jochebed, mama yake Musa. Musa akanyonya matiti ya mama yake akiwa katika ikulu ya Farao. Hata wewe, kwa sababu God is faithful na jina yake ni true, utanyonya matiti ya Mungu wako ukiwa katika ikulu ya Mungu. Shetani hatakuweza. Yeremia 1 mstari wa 19. Hebu sikia. Watakutafuta, watashindana na wewe, lakini hawatakuweza kwa sababu Mungu ako katika upande wako. Inua mkono wako umesema, Baba, katika jina la Yesu, watanitafuta, wataniwinda, lakini hawatanipata, kwa sababu Mungu wa Israeli ako upande wangu.
Itanitafuta lakini haitanipata, kwa sababu Mungu wa Israeli ambaye ndiye mponyaji ako katika upande wangu. Piga Yesu makofi, kwa maana yeye ni faithful, yeye ni true, yeye ni wa kweli, yeye ni mwaminifu. Hakuna neno lake litaingia chini ya maji yake, itakuwa kufanya kazi. He is faithful. Kijana Mose akawa mkubwa, akakula chakula cha Farao, akavaa nguo za kifarao, akasoma shule university ya Farao, akapata kila kitu ambacho entails of leadership, kwa sababu Mungu anajua atakuja ongoza Israeli watu milioni 2.5. Huyo ni mtu anahitaji hekima kubwa sana na very high level of leadership skills, akazipata katika university ya Farao. Mungu atafanya wewe uget skills, uacquire skills katika shule, katika mahali ambapo ni ya watu ambao hawajaokoka, utapata elimu ili ufanye kazi katika ufalme wa Mungu. Inua mkono, sema ni mimi. Musa siku yake ikafika, akatembea humu humu, akakuta Mumisiri wanapigana na Muisraeli. Akajua yeye ni Muisraeli, ni Muibrania wa Ibrania, yeye si Mumisiri, ijapokuwa nguo anavaa za Kifarao, nguo za Kimisiri, viatu vya Kimisiri, chakula ya Kimisiri, kila kitu ya Kimisiri, lakini katika ndani yake kuna yule ambao ni mwaminifu, kuna yule ambao ni wa kweli. Akajua kwao ni wapi. Hata wewe utajua kwenu ni wapi, hata wewe utajua Mungu wako ni gani, kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Akatoka kwa Farao, akatoka Misri. Hata wewe utajua kwenu ni wapi, kwa sababu yule faithful na ni mwaminifu na ni wa kweli ako ndani yako. Hata wewe utatoka Misri kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema mimi natoka Misri. Ay, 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 ay. Mimi natoka Misri, mimi natoka Misri. Ambia jirani yako, mimi sitaangalia pono tena. Piga Yesu makofi, mwambie sitaangalia pono tena. Hey, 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 mwambie sitaangalia pono tena. Kwani unashangaa? Mwambie sitavaa nguo ambayo ni mbaya mbele ya watu tena. Mwambie sitavaa nguo ya bedroom katikati ya watu. Hey, hey, mwambie hivyo, usinyamaze. Mwambie sitavaa nguo ya bedroom katikati ya watu. Piga Yesu makofi, haleluya. Yeah, yeah. Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Hiyo ndio jina yake. Akisema atatimiza, atatimiza. Haleluya. Tuingie katika kitabu cha Joshua 21 mstari wa 43. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambao aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakamiliki na wakakaa mumo. Haleluya! Kwa sababu yeye ni wa kweli na ni mwaminifu, chochote ambacho aliaminia mababa zao aliwapa mashamba, akawapa mali, akawapa dhahabu na fedha, chochote ilikuwa wamiliki akawapatia chochote. Ambia jirani yako chochote, chochote ambaye ameahidi watu wake, mimi nitapata. Huku nielewa vizuri. Wachana na mvua, tumeomba mvua inyeshe. Ndio, tutakaa hapa. Amesema hivi, yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Akaahidi mababa zetu ya kwamba atawatoa Misri, akawatoa kwa ushindi mkubwa sana. Wakatoka na dhahabu na fedha, hata wakatoka na bata, wakatoka na ng'ombe, wakatoka na kila kitu, na maguo na dhahabu na changa, wakatoka na utajiri mkubwa sana. Kwa sababu gani? Yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Wakaingia katika jangwa, ikawa hamna chochote. Miaka 40 viatu vyao havikuchakaa, havikuzeeka, nguo zao hazikuchakaa, hazikuzeeka. Hakuna mwanamke alipika ugali, hakuna mwanamke alipika nini? Alipika ugali au mukimo. Hakuna mwanamke alipika muthokoi. Walikula kutoka mbinguni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Piga Yesu makofi, haleluya. Hebu sikia. Every promises he fulfilled all. Hiyo ndio nataka upige mstari. Alifulfill yote. Yote.
Yote ambayo alisema, hata kwako atafulfill yote, hata kwangu atafulfill yote, kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Akaaminika, akaaminika kwa Israeli, wakaingia katika jangwa, wakapewa chakula miaka 40, miaka 40 wakapewa chakula, akawapatia ulinzi mbele na nyuma. There was a pillar of fire, akawaongoza, akawaongoza, ikawa kupita katika bahari ya Shamu, wakaonekana mbele yao ni bahari ya Shamu, nyuma kuna Mmisri, upande mwingine kuna Mfilisti, adui wa watu wa Mungu, upande mwingine kuna milima ambayo haipandiki. Wana wa Israeli wakainukia Musa, lakini Musa akaita yule mwaminifu na ni wa kweli. Ayayayayaya. Hebu nikwambie, kikiumana usiite anko, kikiumana usiite mami, kikiumana usiite mjomba, kikiumana muite mwaminifu na aliye wa kweli. Pigia Yesu makofi. Ayayayayayayayaya. Musa akaita mwaminifu na wa kweli, akaulizwa ni nini iko mkononi mwako? Akasema si ni ile fimbo yangu tu, inyooshe bahari. Bahari ikapanuka, kukawa na highway. Ambia jirani yako a highway. Mwambie tena na kizungu ya swaga, a highway. Watu wa Israeli wakapita kwa sababu yeye ni mwaminifu, mpaka bata zao, mpaka ng'ombe zao, chochote ambacho walipata Misri wakapitia katika bahari ya Shamu. Naye Mmisri akawa mwigizaji. Ambia jirani yako mwigizaji. Haya ya sijui kama haya ni mwigizaji kanisani, mwigizaji kanisani. Mmisri wakati alijaribu kufanya kama Mwisraeli, wakati ukafika akawa ameswallow, amekuwa swallowed, akamezwa na bahari. Waigizaji watakuwa swallowed katika kanisa. Naongea na mtu, lazima umwamini kabisa yule ambaye ni mwaminifu na truthful. Wacha kujificha jificha, ati unaenda chonjo chonjo, kona kona, eh? Aliangalia namna gani? Kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kama watu hawakuoni, God is seeing you. Kama mke wako hakuoni, God is seeing you. Kama mchungaji hakuoni, God is seeing you. Hata mimi Mungu ananiona. Lazima niwe mwaminifu na wa kweli. Pigia Yesu makofi. Ay, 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 ay. Lazima tukatii neno la Bwana. Lazima tukatii neno la Bwana. Obedience is faithful. Swali kuu ni hii. Why do we have situations and conditions that seems not to change? Kwa nini kuna hali ambazo zinaonekana hazibadiliki? Ikiwa yeye ni mwaminifu na ni wa kweli, why do we have situations that look like they cannot change? Conditions that look they cannot change. It is because in the book of Psalms, Psalm 74, verse number 17. You are the one who is in charge of seasons. The faithful one, the true one, is in charge of seasons. He is in charge of summer. He is in charge of winter. Yeye ndiye ako in charge wakati wa kiangazi kama vile tumepitia. Ha, ha, ha. Ndiye ako in charge wakati wa mvua umekuja. Ndio Mungu, Mungu, Mungu ndiyo in charge wakati huna hata dururu mfukoni mwako. Mungu wa Israeli ako in charge. Wakati uko na pesa, ndiye Mungu wa Israeli pia habadiliki, hana kivuli ya kubadilika. Ati ni asubuhi kivuli chako kinakuwa kikubwa, saa 6 kinakuwa kadonye kitu kidogo, jioni inakuwa kubwa. Mungu wetu habadiliki because he is faithful and he is true. Hallelujah. We don't understand the seasons. That is why situations and conditions seem not to change to us. Niongee na mtu sasa, kunanyesha, toka nje na shati, uniambie kama utapata homa. Sio corona, corona haitokagi na mvua. Meja ya corona haitoki na mvua. Ni homa ya kawaida. Utapiga chafya kama 10 tu, alafu homa itaenda. Lazima tujue hii ni season ya mvua. Vaa kama kuna mvua. Kukiwa na joto, vaa kama kuna joto. Haleluya. Kwa hivyo ujue ya kwamba our God is in charge of every season. Akikubariki lazima ujue kuwa na akiba. Ambia jirani yako lazima uwe na akiba. Sio kula yote.
Kuna mzee mmoja akasema hivi, mimi nimebarikiwa sana na shairi, michamba yangu iko na ngano nyingi sana. Akasema hivi, naona kila nitafanya, naenda kwetu, hakusema kwao ni wapi, sitaki kusema, nijenge nyumba kubwa ya ghorofa, nijaze store zangu na hiyo ngano na pesa na kila kitu, nifunge milango, alafu nikiwa kwa ghorofa nitakuwa nikiangalia chini, ninaona wajinga ambao ni mafukara, hawana chochote, wakikula tabu katika nchi. Hebu nikuambie, siku hiyo hiyo hiyo, wiki hiyo ikatokea, sijui ndege walitoka wapi, sijui wanaitagwa Korea Korea, ambia jirani yako Korea Korea. Wakakuja ndege wengi, wakavamia ile shamba ya shairi, wakakula yote. Akatafuta madawa, akaandika watu wa kila siku, hey, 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 wanapiga mabati, ndege hawaondoke, hawabaduki, wakipigwa na dawa hawakufe, kwa sababu aliyekuita ni faithful, aliyekuita ni true. Anataka umheshimu, anataka sifa yote irudi kwake, sifa irudi kwa Mungu, because he is faithful. Imagine amekupa afya njema. Kuna watu hawatoki kwa kitanda because he is faithful and he is true. Imagine kuna watu hawana chakula, wewe unacho. Useme ati ukuli vinono vinono, achana na vinono. Hata Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walisema hatutaki hicho, tunataka ya shamba, na wakaishi na wakaonekana ndio wako wazuri sana kuliko wale wengine walikuwa wanakula vinono vinono vya mfalme. Hata wewe unaonekana uko supu supu sana, uko very good, kwa sababu Mungu ambaye ni faithful na true ako katika upande wako. Piga Yesu makofi. Akasema nini? Waibrania 10 mstari 13 mstari wa 5 akasema nini? Hebrews 13 verse number 5, I will never leave you, I will never forsake you, because he is faithful and true. Shadraka, Meshaki, Abednego wakatupwa katika tanuri ya moto, katika moto, tanuri ya moto, lakini because he is faithful and he is true, wakirushwa ndani, alikuwa ndani na wao, because he is faithful and he is true. Shida ikikuja kwako, atakuwa na wewe ndani ya shida, because he is faithful and he is true. Hebu piga Yesu makofi, haleluya. Tumwamini Mungu. Ambia jirani yako tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Hakuna jambo lingine, tumwamini Mungu. Because he is faithful and he is true. He is faithful and he is true. Oh my God. Danieli akatupwa katika tundu la simba, lakini wakawa wamekauza zile simba bila chakula, fasting ya siku 7, ili Danieli akirushwa pale amalizwe kabisa. Lakini yule faithful and true, yule mwaminifu na ni wa kweli, akakawa mbele ya Danieli. Wakimrusha huku ndani, akawa ako na simba, akawafunga midomo yao. Because he is the creator of everything. Hallelujah. Including you and me. Aliniumba na akakuumba. Akaumba simba ambaye ni mkali. Anaambia simba, nyamaza, najua unajaa na unahitaji nyama, lakini hii si nyama, kwa sababu mimi ambaye ni faithful na ni true naishi ndani ya wewe mtu. Watajaribu kukuroga wewe, watajaribu kusambaratisha watoto wako, lakini kwa sababu yule faithful na ni true anakaa ndani yako, uchawi wao hautafanya kazi. Wewe you are unlockable. Ambia jirani yako, mimi I'm unlockable. Piga Yesu makofi, haleluya. Mwambie kabisa I'm unlockable. Ay, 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 ay. Because aliyekuita ni faithful na ni true. He will never leave you, he will never forsake you. Haijalishi unapitia shida gani, ondoa shida, wiper, wiper, sema wiper, wiper, ondoa shida, ondoa shida, ondoa shida, kwa sababu the faithful and the true atakuwa upande wako. Haleluya. Hoya rabakaya. Nataka usimame. Yarababori bakasaka. Roko sekekete. Lazima tuaminike. Lazima tuaminike. What shall I render to The Israeli. He has done everything for you because he is faithful and he is true. Angalia jirani, mwambie wacha kuzubaazubaa, furahia, changamka. Aliyekuita ni faithful na ni true. Hey, hey. Hukwenda na corona na hata ingine inaitwa Ebola ikikuja wendi, because he is faithful and he is true. Piga Yesu makofi, hallelujah.
You done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, still won't be enough with thee. You've done so much for me, I cannot tell it all, Jesus. If I had 10,000 tongues, still won't be enough with thee. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Da, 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 yeah.
Hebu nisikie. Uko hapa na unasema pastor, nataka niombe na wewe kwa sababu nilikuwa nikipitia hali ngumu, lakini leo nimeelewa ya kwamba aliye mwaminifu na ni wa kweli hataniachilia. He will never forsake you nor leave you. Unataka nguvu mpya ya kupigana vita, kwa sababu kuokoka ni vita. Kimbia hapa kwa haraka sana. Nataka niachilie upako kwa haraka sana, tuingie katika hatua hiyo nyingine. Ora bashaka habasatorobo. Wewe unajua ni nini unapitia, kwa haraka kuja kwa jina la Yesu. Ora shala mahaka na masai. Rito kaba rote kepekete matora plosele preketeria ribontere masai nakotekaratora loderi kakapa. Ambia Bwana nataka nguvu mpya. Ukiingia tu kwa madhabahu, mwambie nataka nguvu mpya, nataka uwezo mpya wa kupigana vita. Shika habasanda, kwa sababu nimejua leo you are the faithful one. Wewe ni kwa kuaminika na jina lako ni kweli. Oh, ahadi zako ni za kweli na ni za kuaminika. Hakuna kitu ambacho umeapa kusema ambacho utagairi. Kitatendeka tu, kitatendeka tu, kitatendeka tu, kitatendeka tu. Ambia Bwana ninakuamini kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwambie nitakutii. I will obey you like Abraham. I will obey you like Moses. I will obey you. I will obey you like the great generals of the kingdom of God. Mwambie asante. Raka kaka kaka baba. Aka kaka baba.
Ninamjua,
Sikuyaweza jana, ambayo sikuwaweza asubuhi, ambayo sikuwaweza dakika 15, inawezekana kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni wa kweli. Sema amen. Rudi kwa kiti chako, tushangilie Bwana. Oh.